Uchaguzi umedhihirisha kwamba mwanamke anaweza pia. Ni wakati ambapo sheria haijapitishwa bado kuhusu ule usawa wa jinsia. Je, unaona Wakenya ni kama wamemkubali mwanamke au vipi? Kabla hatujarudi katika masuala ya kesi mahakamani.
Unajua Wakenya walimkubali mwanamke kitambo sana. Shida imekuwa tu ni hii, ni ya kwamba kuna wanawake wengi ambao wamekataa kujitokeza.
That's right.
Na si ati ni kukataliwa, wameweza kukataliwa, ya kwamba Kenya tunao historia ya kuweza kuwachagua wanawake. Lakini pia ambacho kimekuwa ni shida ni environment ambayo pia siasa imekuwa ikifanyiwa Kenya, ya kwamba lazima uwe na pesa, lazima kuwe na violence, hivyo vitu vyote. Lakini umeweza kuona katika maeneo ambayo wanawake wameweza kujitokeza, wakaweza kucheza siasa safi, wameweza kuchaguliwa. Kwa mfano nilipo asubuhi nakumbuka ya kwamba kunao kina mama 22 ambao tayari walikuwa wameidhinishwa ya kwamba wamechaguliwa kama wabunge. Na utaweza kuangalia mmoja wao, nitakupa wawili, Mishi Mboko na Aisha Jumwa. Ukiweza kuangalia vile walivyokuwa, hata kama walikuwa ni wawakilishi wanawake bungeni, ya kwamba wao wenyewe walikuwa wanasimama dhidi ya wanaume ambao walikuwa pale pale.
Na labda huenda ndio tukaona mabadiliko makubwa sasa ama
Na atakuwa nitakueleza mtu mwingine ambaye amehakikisha kwamba amekuwa akichaguliwa. Kwa mfano, angalia Millie Odhiambo. Millie Odhiambo yeye mwenyewe utamuona siasa zake bado huwezi ukatofautisha, huwezi ukasema kani kama kuna tofauti yake zile siasa ambazo zinachezwa na wanaume na zile pia zinachezwa na wanawake.
Mwanaume.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba vile sheria ilivyo sahihi imeweza kumpa kila mtu level playing field ya kuweza kujitokeza na kuweza kuwaomba wa Kenya wapigaji kura waweze kuweza kumpigia kura. Lakini kile ambacho pia nitaweza kusema ni ya kwamba kwa mara ya kwanza tumeweza kupata magavana watatu ambao ni wanawake.
Wanawake.
Na hawa magavana watatu wameweza kuwashinda wanaume watatu ambao si hawako mchezo, huwezi ukasema walikuwa. Kwa mfano Laboso alipombwaga Isaac Ruto, hilo halikuwa jambo dogo sana. Alafu pia uweze kuangalia hii about, yes, ambayo tuliweza kuangalia Waiguru na Martha Karua
Gilu.
Naam.
walipomwangusha Ndathi. Kwa hivyo ukiangalia ni ya kwamba kunao msisimuko na najua ya kwamba utatarajia kwamba kunao wanawake zaidi ambao wataweza kujitokeza katika sehemu hizo waweze kuchaguliwa. Jambo lingine ambalo nitaweza kusema na limeweza kuweza kuongelea ni ya kwamba unaona katika hizi community ambazo tunaziita ni pastoral communities. Communities ambazo ni tunasema ni wanaamini sana kiume, I don't know venye male chauvinism ni nyingi sana katika maeneo yale. Utapata ya kwamba Isiolo wameweza kumchagua senator ambaye ni mama.
Na Lesuuda pia amechaguliwa kule Samburu.
Lesuuda pia Samburu amekuwa hakuwa hatapata.
Wengi hawakutarajia kwamba atapata.
Tumepata mama wa kwanza Garissa, ni Lagdera. Lagdera ameweza kumchagua mama wa kwanza kama mbunge. Kwa hivyo ukiweza kuangalia hayo ni kwamba society inabadilika, sio tu sehemu fulani. Ni kwamba ukiweza kuangalia tuna kutoka Coast kina Aisha Jumwa, uende Central kunao kadhaa ambao wameweza kuchaguliwa, Rift Valley kunao, Northeastern kunao, Western kunao ambao wameweza kuchaguliwa. Kwa hivyo ya kwamba kuna huo msisimko, na inajua ya kwamba inaashiria ya kwamba hatuhitaji sheria ili kuweza kuimarisha ule uhusiano wa kijinsia katika bunge, ya kwamba watu waweze kujitokeza na Wakenya wameweza kuona ya kwamba wamama wanaweza wakafanya kazi
Naam, umetaja jambo la muhimu kwa sababu wengi walikuwa wanababaika kwamba iwapo hatuna ile sheria ambayo mara nne imekosa kupitishwa katika bunge, wengi walikuwa wanatumai kwamba wanafikiria kuwa bila hiyo sheria wanawake hawatapata nafasi, lakini sauti ya mwananchi imesikika.
kupita bunge. Ndio.
Je, huenda sasa ndio tutapata ule uwakilishi wa jinsia ambao tumekuwa tukiutafuta kwa kipindi kirefu hapa nchini?
Sasa wakiwa kwa Senate, wakiwa kwa Parliament, wako na haki kutunga zile sheria ambazo zitarahisisha mbinu ya wanawake wengi kuvutika kuingia kwa siasa na kuingia kwa positions mbalimbali. Nilikuwa tunataka kuongezea ya kwamba tusingoje, wanawake wasingoje waseme eti mimi bado sijaona sheria ya kunivutia kisha niende kuwania kiti.
Naam.
Ujue ya kwamba maneno ya uchaguzi ni competition, ni kushindana. Kwa hivyo la kufanya tu political parties wakubali ya kwamba wale watu ambao wanataka kuwa nominated wawe wote wanaume na wanawake. Kwa hivyo umeona vile ule commissioner wa kijinsia ameongea pale, amesema itakuja kufika wakati tutaanza tena kusema wanaume pia waangaliwe. So hakuna haja tufike hapo. Kitu ambacho kinatafutwa ni usawa kati ya wanawake na wanaume. Kwa hivyo tusifanye kwa excess Pande moja, lakini maneno ya uchaguzi ni maneno ya kushindana. Ikiwa mwanamke anataka kusimama kiti cha ubunge au ward au governor, imethibitishwa ya kwamba wanaweza kupigana na wengine kama watu sawa.
Na niwarudishe nyuma kidogo kando ya na haya maswala ya wanawake, tunajua kuna tetesi nyingi. Tunatarajia kuwa huenda kukawa na kesi ambazo zitawasilishwa mahakamani kutokana na wale ambao wamepinga kinyang'anyiro hiki cha ugavana, lakini tuta